Mmekuja kwa wingi ambao hata sikutegemea. Watakaofaidika eneo hili, nawaambieni kwa hakika ni wajukuu wenu, watu wengi wanaoishi Nsalaga na wasioishi Nsalaga. Sehemu yoyote unayoona kuna maendeleo walifanya watu na walianzisha wachache. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana sana sana, mmeonyesha moyo, na nimeona wazee wa umri mkubwa, wazee wetu viongozi wa mila wako hapa. Hii yote inaonyesha namna ambavyo Nsalaga tuna mshikamano. Hawa watu wa vyombo vya habari walikuja asubuhi wakasema, "Hey, yani jambo kama hili haliwezekani katikati ya mji namna hii. Watu mmeacha shughuli zenu, mmeacha kwenda shambani, mmeacha kwenda kwenye biashara, mkaja hapa asubuhi sana." Jamani, nawashukuruni sana sana kwa niaba ya kamati ya maendeleo ya kata.
Kwanza sijui ungempigia makofi huyu diwani. Ina maana hapa mahala pangepotea. Ameona mbali. Kwanza sisi kama wazee tumefurahi, maana hili eneo lingepotea. Hili eneo wazee wetu huku nyuma walitoa bure, lakini sasa lilitaka lipotee. Lakini diwani kwa kuona mbele ameona hapa mahala pataka kupotea. Hapo sisi wananchi, na maana tumuongezee tena makofi huyu bwana. Maana tulikuwa gizani, tulikuwa hatujui, kumbe wenzetu walikuwa wanatupita nyuma, hapa mahala papotee. Palikuwa panatumikwa na mtu huyu mmoja, sijui wawili watatu, walikuwa wanafaidi mahala hapa. Hiyo wananchi wa Nsalaga, ina maana huyu mtu aongezewe siku, maana sisi tulikuwa mbali sana, japo tulikuwa tunaona, lakini sasa kwa kuanzia tulikuwa tunashindwa. Wananchi, yani huyu mtu mpe baraka sana sana. Wazee wangu, nafikiri huyu mtu ameona mbali.
Mimi kwa jina la chama Mwelie Mboma, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nsalaga. Kuhusu eneo hili na watu walivyojaa hapa, imewagusa kwa sababu wanapenda sana maendeleo, hasa hasa elimu. Na shida yetu hapa ni kwamba tujenge shule. Shule ambazo zilizopo ni kwamba watoto wamejaa wengi, hawatoshi, wamejazana madarasani. Kwa hiyo tunajenga hapa ili tupunguze msongamano wa watoto kwa shule ambazo zilizopo katika kata yetu. Kwa hiyo ndio maana watu wamekuja kwa wingi kwamba wajenge shule ya watoto wao kusoma hapa. Kama mimi kimenisukuma kwa sababu kwanza ni mwenyekiti wa chama, ndio ninayesimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kata ya Nsalaga, na kamati yangu ya maendeleo ya kata ODC. Baada ya kuliona hili nimewashukuru sana kwamba na mimi nimefarijika. Ndio maana wananchi wamekuja kwa wingi, na mimi mwenyekiti nimefurahia nalo. Ndio maana nimeamka saa 11 kuja hapa kufanya kazi kwa pamoja na wananchi wangu. Ningekutana na mkurugenzi wa jiji la Mbeya ni kwamba atusaidie kujenga hii shule pamoja na nguvu zetu wananchi. Kwa wananchi wangu ni kwamba tushikamane, tuwe pamoja, hii shule ijengwe haraka kwa nguvu zetu na kusaidia na halmashauri.
Mimi kwa jina naitwa Fanikiwe Yuda Chaula, ndiye mwenyekiti wa mtaa huu wa Majengo Mapya ambapo eneo hili la Joshoni linapatikana. Historia ya eneo hili ni kwamba wazee wetu huko nyuma, kipindi kile cha vijiji vya ujamaa na ushirika, wao walipokuwa wakijishughulisha na shughuli za ufugaji, kwa mara ya kwanza walikuwa wakitoka maeneo ya Uyole kwenda kuosha ng'ombe Usangu. Baadaye ikaonekana ni mbali, likajengwa josho lingine pale maeneo ya Nane Nane. Basi wakawa wanatoka maeneo haya kwenda kuosha ng'ombe Nane Nane. Baadaye wazee wakaamua watoe hili eneo ili wajenge josho kwa ajili ya kuosha ng'ombe kwa wananchi kiujumla. Hivyo wakawa wanawashirikisha hao wataalamu kutoka shirika la kilimo Kuja kuchanganya madawa na nini kwa ajili ya kuosha ng'ombe. Na kwa kipindi kile kulikuwa na sera nzuri sana za Mwalimu Nyerere kwamba wataalamu waliruhusiwa kuja kufanya tafiti kwa wananchi. Basi hao wazee wakaamua basi eneo vile vile liendelee kutumika kwa ajili ya tafiti za wanyama, kutibu wanyama na kadhalika. Kwa pale mwanzo kulikuwa wanakuja wataalamu kutoka kilimo, wanaweka madume yao hapa kwa ajili ya kuboresha mifugo. Lakini siku si nyingi pakawa zile shughuli zimeisha na basi pakawa pameachwa. Lakini kilichokuja kushuhudia ni kwamba pakawa panatumika kwa maslahi ya watu binafsi, watu wachache. Kwa mfano kama mnavyoona hapa, anaishi mtu binafsi, anaendelea kufanya shughuli zake binafsi. Ni tofauti na malengo ambayo yalikusudiwa na wazee wetu kwamba litumike kwa jamii. Na kwa kuwa sasa wananchi wameona kipaumbele cha sasa si mifugo tena, bali tunataka sasa ili eneo tutumie kwa ajili ya elimu, kwamba tupate shule hapa ili watoto wetu wapate kusoma. Eneo hili sisi kama wakazi wa Nsalaga na mtaa wa Majengo Mapya kwa ujumla tunatamani tuwaombe halmashauri wajenge shule ya English Medium Nursery and Primary ya English Media, kwa sababu kwa mfano mpaka saizi tuna wananchi wengi kutoka kata ya Nsalaga ambao wanapeleka watoto Mkapa, wanapeleka watoto Azimio, kitu ambacho kwanza ni gharama, kwa sababu kuwapeleka na kuwarudisha wale watoto ni wadogo, harakati za kupanda magari ni shida. Kwa hiyo endapo tutafanikiwa kujenga shule mahali hapa, basi itakuwa imeleta manufaa makubwa sana kwa wananchi kwa ujumla. Mimi binafsi nawashukuru kwanza wananchi. Unajua huu moyo wa maendeleo, wa uchungu wa maendeleo, hivi karibuni ulipotea. Utakuta kwamba wazazi wengi wa zamani ndio waliofanya maendeleo ambayo mpaka leo tunatumia. Shule walijenga wazazi na nini. Lakini nimeshukuru kwamba wananchi sasa wanaona, wanakuwa na wivu wa maendeleo kwamba tufanye kitu kwa ajili ya maendeleo yetu. Mimi nawaahidi ushirikiano. Mimi nawaahidi ushirikiano kwa hatua zozote zinazolenga maendeleo, kwa sababu moja ya majukumu ya serikali ya mtaa ni kuwaletea maendeleo wananchi kwa karibu. Si rahisi mtu akatoka taifa kule aje kushughulikia hapa. Sisi tupo huku tunamwakilisha rais.
Tupo hapa kwa maana ya kwamba wananchi wa kata hii ya Nsalaga, kubwa iliyotusukuma kutuleta hapa ni juu ya hili eneo, kwa maana kwamba makusudio yetu kama wananchi wa kata hii ya Nsalaga ni juu ya ujenzi wa shule ya sekondari. Maana yake hili eneo awali huko nyuma lilikuwa linafanyiwa kazi na kwa maana kwamba yani wananchi walilitoa kwa lengo la kuwa kama eneo la kuoshea mifugo. Sasa baada ya shughuli ya mifugo kuonekana kwa kipindi kirefu, hili swala limesitishwa. Basi wananchi kwa kauli moja tumekaa chini na kukubaliana kwamba sasa ni muda umefika tuone namna gani eneo letu hili tuweze kulifanyia shughuli ya maendeleo kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari. Mkurugenzi na watumishi kwa ujumla ni kuona kwamba wanatuunga mkono kwa jitihada hizi ambazo wananchi wa kata ya Nsalaga tumeamua kuzianzisha. Basi wao kama serikali watuunge mkono kwa kutuletea vitendea kazi ambavyo vitakuwa ni sehemu ya kukamilisha shughuli hii tulionayo.
Saa 12 eh? Haya, tuko hapa, majembe, mashoka na kila kitu. Viongozi tuhamasishane huko kama tulivyohamasishana leo.
Tumesema Jumamosi tena inayokuja tuambizane, tuwe kwa wingi hapa tumalize kufyeka. Nafikiri ndugu wananchi, nimalizie hapo. Jumamosi tusikose, tuambizane wote. Nsalaga hatuko hivi, tuko wengi, tunaweza tukamaliza kufyeka hapa.
Asante sana baba. Nashukuru sana.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.